Damu sijakamilika hadi siku ya mwisho atapumzika. Msisahau zua nakosa malaika, chone nisamee. Busara zako na pole kadhalika, ni wazi haviwezi kasaulikwa. Najua yazoleki yakimwagika, basi nisamee. Namaliza wiki huwa nisifiki, simu zako sishiki, bize na marafiki ona, lakini wazuri nivumilia vingi. Wanadamu inatokea kuteleza, ila ningeonekana mchinga, ningeikana damu, naamini hata Mungu singeweza kumpendeza. Ah, sorry, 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 so loli, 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 loli. I worry, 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 worry for you. Ah, sorry, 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 so loli, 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 loli. I worry, I worry, I worry for you. Basi fanya unisamehe. Oh my Lord, oh my dear. Nimeomba, naomba unisamehe, unisamehe, unisamehe. Oh na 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 na. Unapohesabu makosa yangu usisahau na mema, nitunzie pia madhaifu yangu, kwa watu sije ukasema silingi imeshazama kwenye shimo, oh, kama stress pata tena, machozi yaja na kipimo, oh, hata nikifumba macho yananipenya, ninachomeni ya kupangwa mimi na wewe tuwe wote mpaka siku ya mwisho, na kuna aliyefanya makusudi, ndo maana azala nikajirudi, na kuna chenye mwanzo duniani kikakosa kuwa na mwisho. Ndo hivyo tena, sina budi na sina maana, mimi nataka urudi.
Habari yako mtazamaji wa EPA TV, na mimi hapa ni Official Tana Boy, tuko Bede leo, tuna msanii wetu ambaye tumekuja kumtembelea na sisi tutamfahamu zaidi. Habari yako ndugu?
Safi blaza, shwari kabisa, shwari.
Mambo yanasemaje? Mzima wa afya? Okay, kwa majina naweza nikakufahamu?
Ya, kwa majina naitwa Trola Passion.
Trola Passion. Trola Passion ni nani?
Ndo jina langu, ina maana ndo mimi yani.
Ndo wewe.
Yes.
Unajishughulisha na nini aswa aswa kabisa?
Kipaumbele ambako nimeweka kabisa yani ni uimbaji. Oh, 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 mama, Trola Passion. Daddy Godi, you know me goody goody, daddy godi, dada na sing I do body, na sing I do body. Ooh, oh, ooh, ooh. People try show me damage, I don't know why they wanna see me, I'm a fail. Emolonjo ele e, na masongo tamale moshiminde abenu. She was at me, mama mi masani calm down. Kome kimani maneno machafu tupa mbali. Asika machi mami, matabiti filigezi, le miteligado. Tell me what to do, tell me what can I do, magado. Lomba kile shile mwele, lomba kile shile mwele abenu. Bamo bamo mbocha etoke, nane bibo na bacha ole o makene. Adu da da de o mi dudu, adu da da de o mi dudu dudu. Ah, I gonna be different now, 'cause I wanna stop so crying. People don't say me, people don't say me, my God, oh, oh. I wanna be different now, 'cause I wanna stop, stop crying. People don't say me, people don't say me, don't be go. I better bongo, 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 bongo. People don't say me, people don't say me, my God, oh, oh. Trouble. Even I needed them to see me strong. I don't want that to see me like a bushman. I don't care what you got, anybody, 'cause I'm all anybody, anybody. Even I needed them to see me strong. I don't want that to see me like a bushman. Even na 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 na. Even na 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 na. Hey. Tell me what can I do? Tell me what can I do, Magado?
Lombakile shile mole, lombakile shile mole abenu. Bamo bamo mocha etoke, nane bibo na bacha ule o makeneo. Adu da da de o mi du, adu da da de o mi du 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 du. Ah, I wanna be different now, but I wanna stop so crying. You know that I say me, people that I say me by God, oh, oh. Rola passion, yeah. Oh, na, oh, na, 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 na. Zaidi sana.
Uimbaji, ndugu yetu anasema anajishughulisha na uimbaji. Okay, toka uanze kuimba una muda gani sasa hivi upo kwenye muziki?
Sasa hivi na haikosi hata miaka 7 au 8, 10.
Miaka 7 mpaka 10. Toka uanze kuimba ushagawahi kupata mafanikio kwenye kazi yako ya muziki?
Kuna vile vidogo vidogo vya sabuni, ukialikwa sehemu unapiga, una perform, unapata cha sabuni, lakini sio sana kivile kwa sababu bado najitafuta, sijatafutwa bado najitafuta mimi.
Na ulianza kuimba na miaka ngapi?
Mimi nimeanza kuimba miaka mingapi tuone hapa. Nilikuwa bado na miaka kama 12.
12.
Yes.
Una management yoyote?
Sijawahi kupata management.
Hujawahi kupata management? Inatokeaje sasa ile unaalikwa mpaka yani uende kuperform sehemu upate ile sabuni, inatokeaje? Nani anakupeleka kule au nani anakutambulisha kule?
Ina maana ndo pale ambako nimesema mimi najitafuta, kwa sababu mimi hizo connection nazitafuta mimi, nazitafuta sehemu zilipo, alafu naomba nafasi, wananizawadia hiyo nafasi.
Oh, unaomba nafasi. Ndugu yetu anasema anajitafuta mwenyewe kulingana na hali yake ya maisha na isitoshe hana management yoyote. Okay, ndugu yetu, unaweza ukataka upate management wa muziki au unapenda ujiendeleze mwenyewe?
Hamna kujituma kote huko, unajua huwezi ukafanya hizi kazi hujashikwa mkono.
Ndio.
Ya itakuwa ni sawa sana bure. Sasa ninachokipambania hapa nipate mtu ambaye anaweza akanishika mkono, ambaye ataelewa kitu changu ambacho ninacho, ya ili niweze kupushiwa mbele hapo.
Okay, kabla ya yote familia yako inakusupport kwenye kazi yako ya muziki?
Ya familia yangu inanisupport, inanijua kwamba mimi ni nani. Yes. Ndio hivyo yani.
Oh, na unaimba muziki wa aina gani? Sijui unaimba gospel au
Mimi nimebezi sana masuala ya nani ya Bongo Flava.
Bongo Flava?
Yes, ndo nimebezi sana yani.
Oh, ushagawahi kuimba na msanii yoyote mkambini wa kufanya collab yoyote?
Ya wasanii hapa kambini nishaimba nao, wapo baadhi.
Ndio.
Ya kuna Follow nishawahi kupiga naye collab fulani, japo haikuenda sana, lakini niliwahi kupiga naye collab.
Haikuenda au haijatoka?
Ilitoka lakini haijaenda yani.
Na yeye anaifahamu?
Anaifahamu hiyo collab, anaifahamu.
Yeye Follow ashagawahi kualika sehemu yoyote mkaperform hiyo ngoma au ashagawahi kukuita tena mkaingia studio kwa mara nyingine?
Kuna mtu fulani ndo aliandaa sherehe yake mwezi wa 10 mwaka uliopita hapa. Ndo aliandaa sherehe yake akatualika tukaperform ile ngoma ile.
Mkaperform pamoja?
Tukaperform, lakini sasa hatukuperform kwa sababu niseme niliperform mwenyewe, yeye hakukuwepo, sijui aligairi, sijui ilikuwaje, sijui alishikwa na nini majukumu ya nyumbani sijui.
Ndio.
Lakini mimi mwenyewe niliperform pale na nikaipiga kabisa, watu wakaipokea vizuri, vitu vikaenda hivyo hivyo. Yes.
Mwezi wa 10 mwaka jana uliperform na ukaipiga watu wakaipokea vizuri, au kupata mtu yoyote akuja kupendekezea kuwa meneja wako?
Sikubahatika kumpata mtu, lakini nilibahatika kupata washauri wa kunishauri bwana, unatakiwa ku move on, kuendelea yani. Unatakiwa ung'ang'ane hapo hapo ili uangalie namna fulani kama unaweza kupata msaada hapo mbele. Kwa hiyo niliona ni kitu cha muhimu sana alivyoniambia, kwa sababu ndo swala la kupambana nalo kitu kama na hicho. Sitaki kusimama kwenye hili swala hapa.
Ndio, tumezoea kuona watu wengi ambao wana vipaji kama nyie wanapataga watu kama management, atakuja atamsupport kidogo na anaenda. Wewe hajawahi kutokea kitu?
Kwanza japokuwa nilisema eti kwamba sijawahi kupata management, lakini wapo shagawahi kunitokea, na ndio kwa maana nimesema eti kwamba sijawahi kupata management, kwa sababu kupata manager ambaye anakusimamia hawezi akaja hivyo afu aje kuna nini kukuzuga tu afu ajiondokee.
Ndio. Ndio.
Kwa washanitokea kama wanne, Washanitokea wa hivyo, lakini walikuwa wapo serious, ndio kwa maana mimi nasemaga sijawahi kupata management, lakini hao wa hivyo washanitokea.
Okay, na ni changamoto gani ambayo ushagawahi kupata kwenye muziki wako?
Changamoto ni kama hizo hizo hivyo, na zingine ni kupiga mazoezi, lakini unapiga mazoezi na una vilaji vya kunani vya kurekebisha sauti kutoka kupiga mazoezi. Umeona? Kwa changamoto ni kama hizo hizo hapo. Na changamoto zingine unakuwa unatunga nyimbo zinakaa ndani, lakini upati bahati ya kutoa hata moja kwenye nini studio. Yaani nimejeza collab tu, lakini ya kwangu mwenyewe sijakuwa nayo, lakini sijachoka bro.
Na toka uanze kuimba ushagawahi kufanya collab ngapi?
Collab zipo nyingi, hazikosi hata 10 blaza.
Hazikosi 10.
Yes.
Na hakuna ambayo ushagaenda?
Hakuna hata moja ambayo imeenda.
Au umepiga na wasanii wadogo wadogo, so wakubwa sana au?
Yes, unajua tena nani kiwango changu cha nani cha kipato kidogo sana.
Ndio.
Hao wakubwa watataka umpashe hata kidogo, lakini nyuma nyuma hapa kuna maneno fulani niliongea na Brother Diki pale.
Ndio.
Ya alikuwepo na rekodi EP yake ambayo imetoka sijui ya kumetoka hii Mbembe, sijui kunatoka na nyingine fulani, zipo nyingi nyingi pale kwa nani kwa Speed Beat. Kwa hiyo kuna ambavyo niliongea naye pale, ya kuna mambo ambayo aliniambia lakini ya ushauri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu azidi kumbariki. Ndo brother yangu ambaye ananishauri sana kwenye masuala ya muziki, ambaye ndo msanii mkubwa kwa wasanii wakubwa hapa kambini, naye yupo. Kwa hiyo namshukuru sana kwa hilo, lakini kwa kusema tu kwamba nani kupiga collab na mtu mkubwa hapa labda follow tu na ikuenda yani.
Yeah, tofauti na wakushauri Diki.
When my girlfriend roll up passion, when my girlfriend, oh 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 oh, when my girlfriend, hata bila mboga ugali mimi nakula nikikona baby, show me love baby, zidi ninogesha, give me romantic. I have everything for you, so trust me, my baby girl. Oh, ooh. Je t'aime mon amour, I need you save me. Don't leave me alone. So ndani so nje mashamsham, unajua kupendeza. Wote wapange foleni fulu kutwa kutucha chusi wachali. Mana chali mesha fall in love, nobody, nobody can stop it. Shegi tombe ebololo, twi onjeni oe e washi olo yeah. Obey ale omboso kambe. Oh no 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 no. Oh oh, no my girlfriend. Yeah, no my girlfriend. Oh oh ooh ooh ooh.
Diki, ulisema Diki alikuwa ni mshauri wako mkubwa kwenye mziki. Tofauti na ushauri, Diki hajawahi kuonyesha nia kuwa meneja wako siku moja au uwe msanii wake?
Ah, Diki hajaonyesha hilo dalili. Kwa sababu si unajua kweli inawezekana msanii mwingine kummanage msanii mwingine, tunaona sana hivyo vipo sana, lakini kwake yeye hajaonyesha hiyo hali.
Ndio.
Lakini kuna fikra zinanijia kutokana na ukaribu ambao ninaye kwa sasa hivi. Huenda kuna kitu anataka akione kwanza kwangu, japokuwa kuna nusu ashaiona, lakini kuna mambo mengine ambayo anataka ayaone. Kwa sababu kwanza kwa ushauri wake ambao alinipashia hapa juzi juzi, aliniambia tu kwamba kwenye hili swala inabidi upambane wewe kama wewe kwanza, kama unataka uanzishe hili swala. Umeona? Kwa sababu anajua mimi sijakuwa na ngoma hata yote hata moja kabisa ambayo nisha record, yes. Kwa hiyo alichoniambia tu kwamba inabidi kwanza nipambane kwa nguvu zangu, nitoe angalau hata ngoma hii moja ambayo itakuwa ni hit, yes, ambayo itakuwa ni fresh. Umeona? Kwa hiyo alivyoniambia hivyo, mimi niliingia kwenye jukumu, nikapambana, nikapambana. Kuna ngoma mbili niliziandika na nikamwambia bro, nishamaliza. Kwa hiyo alichoniambia tu basi pambana, uangalie namna gani itaingia studio yani. Kwa hiyo sasa hivi napambana kivyangu, kimpango wangu, niangalie kama katika hizo ngoma mbili kuna moja nataka ni stue huko yani.
Uistue studio. Sasa yeye akuonyesha nia yoyote ya kusupport hata shilingi kadhaa za kuingia studio, maana tunaelewa kwa Speed Beat kuna bei kubwa hapo ya kurekodi.
Yes, kuna bei kubwa afu na ndo pale ambako mimi nataka nikapigie hiyo ngoma, kwa sababu pale kuna idea nyingi sana ambazo nazipataga pale, ni kama nyumbani tena, yes. Kwa hiyo hajaonyesha nani hisia zozote zile za kusema eti kwamba anaweza kanichangizia hata kidogo. Umeona? Alichoniambia Ni ushauri tu natakiwa nipambane mimi kama mimi ili aone kama kweli nimesimama kwenye hili swala vizuri.
Yeah, ndugu mtazamaji, amesema kuwa Diki anamshauri na anataka aone nia au dogo aingie studio mwenyewe apige hits zake. Sasa nashindwa kuelewa hapo kwenye hits. Hivi ye Diki alifikiria au anafikiria hits inatokana na ukiimba tu ukiachia inaenda, wala alionyesha nia ya kusupport ukishatoa ngoma studio, alionyesha nia ya kuisupport ili iende?
Alichoniambia kwanza, ili ngoma itwe hiti au ihiti, inatokana na vitu viwili.
Ndio. Kama nini na nini?
Kwanza cheza na melodi yako yani. Ya melodi yako, alafu pia angalia idea gani ambayo unaiimbia yani. Tafuta idea nzuri ambayo watu wataipokea vizuri, yani ucheze na sensi za watu sasa hivi. Watu sasa hivi wanaegemea sana kwenye mziki gani, kwenye idea gani, kwenye melodi gani, kwenye mdundo gani wa biti. Umeona? Ukicheza na hivyo vitu hapo unaweza ukatoa hiti, na ukitembelea kwenye zile sera kabisa, hizo sera za nani za hivyo vipengele vingapi hapo, basi kuna uwezekano wa kutoa hiti.
Ndio.
Na kweli mimi ndio kitu ambacho nimekifanya. Sasa sijajua kwa sababu sija present ngoma zangu hizi ambazo nimeandika kwa watu. Kwa hiyo ila natumai nitazipresent kwa watu kabla sijaingia studio. Umeona? Kwa hiyo na kivyangu, kimpango wangu nimeona nimeingia kabisa pale pale ambako ametarajia mimi nifanye. Yeye Brother Dick.
Okay, poa. Na kingine ambacho tulitaka kujua, hivi ushagawahi kumfikia Nyago siku moja kutaka kuongea naye, labda anaweza kukusupport? Maana tumekuwa tukiona Nyago ndo msanii wa kwanza kambini ambaye anakuwa na wasanii wengi na anawasupport vizuri, kila mtu anakufikia, inafikia hatua anakuwa na uwezo wa kujilea. Ushagawahi kumfikia siku moja?
Sijawahi kumfikia, lakini kuna muda fulani ulipita huko niliwahi kupata namba zake, yani contact zake, nikampigia simu nikamjulisha bwana ndio hivyo, vipi mambo vipi, nahitaji tuwe marafiki. Lakini baada ya hapo kuna changamoto ya simu yangu ilitokea, kwa hiyo nilikuwa sijasave namba yake kwenye nini?
Kwenye email.
Kwenye kadi yangu, yani kwenye line yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nimesave tu kwenye nini, kwenye simu. Sasa simu ilijirestart ikawa imerudi nyuma. Kwa mpaka hapo hivyo sikuendelea naye mpaka sasa hivi.
Oh. Hujawahi kuwaza kumtingia kwake?
Sijawahi kuwaza hilo wazo blaza.
Kwa nini?
Unajua wazo lingine mpaka likujie kwanza akilini kulifanya hilo swala, so
Kwa hiyo hilo halijawahi kukuja akilini.
alijaniingia, lakini ni wazo nzuri sana.
Ndio.
Lakini alijanijia akilini, lakini ni wazo nzuri sana kabisa. Unajua wale ni mablaza, wale ni mablaza wetu, na sisi wadogo zao inabidi tuwasogelee kwa namna fulani, wanaweza wakatushauri kama hivyo, kwa ushauri, wanaweza wakatusupport hata kidogo nini, umeona vitu kama na hivyo.
Ndio. Okay, poa. Mimi nina imani ukimfikia Nyago anaweza kukusupport kwa sababu Nyago anasupport vipaji vingi kambini. Vingi, japokuwa huwezi kumsaidia kila mtu, lakini anasupport vipaji vingi. Ndio ndugu mtazamaji, tulikuwa na Trezor kumuuliza maswali mawili matatu kulingana na kazi yake ya mziki, inamlipa, inamsaidia nini, je, familia yake wanaisapoti? Lakini tumeishia kufahamu tu kuwa anaimba vizuri na hana management yoyote. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza kumsupport, njia ipo wazi. Njia ipo wazi. Na kingine ambacho nilitaka kufahamu, hivi ukipata management kweli utamtendea haki ya kwamba aone kweli ana msanii hapa?
Ya kikubwa dua tu, kwa sababu siwezi nikasema eti kwamba, naweza nikasema eti kwamba kweli mimi nitafanya kitu ambacho anachokipenda au anachokitegemea kutoka kwangu, nitakifanya na naweza nikakifanya pia, kwa sababu kwanza najiamini, kwa sababu unajua kila kitu inabidi kwanza ujiamini kwa kitu chako.
Ndio. Ndio, confidence.
Lakini licha ya yote hayo inabidi kwanza dua, kwanza tumtangulize Mungu, kwa sababu unaweza ukapanga lakini yasije akatimia. Kwa hiyo tumtangulize tu Mungu, lakini mimi nasema naweza nikafanya kitu ambacho meneja wangu anahitaji, yani haswa.
Unaweza ukafanya kitu ambacho meneja wako anahitaji.
Ndio kama hivyo.
Okay, nirudi kwenye swala la Diki nyuma hapo. Tuliongelea kuwa Diki alikuwa anakushauri kuhusiana na mziki, inabidi upige hits. Si unaelewa, na wewe mwenyewe ulizungumza kuwa wewe unaimba Bongo Flava. Na tukija kuangalia hapa kambini, mziki ambao una hit ni wa asili, yani wa lugha ya Kibembe.
Hivyo unachukuliaje, unaimba Kibembe au unaendelea na Bongo Flava yako? Kwa sababu ukiangalia ngoma nyingi ambazo zinaita hapa hivi ni za Kibembe. Je, utaendelea utapiga Kibembe au utapiga za Bongo Flava hizo hizo za Kiswahili tuende nazo? Ya, na ukija kuangalia hapo nyuma uliongelea kuhusiana na makwamba kata. Endelea tu. Utakata. Okay. Ya, ukija kuangalia nyuma hapo uliongelea kuwa wewe unaimba Bongo Flava na Diki alikuwa anakushauri kuhusiana na kupiga hits. Na ukija kuangalia hapa kambini kwetu muziki ambao una hits ni wa asili ya lugha ya Kibembe. Je, huo unafikiriaje kuhusu hilo? Utaimba Kibembe au utaimba Kiswahili ili kuendeleza muziki wako?
Mimi kweli idea kama nayo inanijia kweli akilini ya kuangalia naegemea wapi, lakini kuna wazo limenijia kabisa. Unajua bwana, lugha yetu ya Kibembe ni lugha ambayo inashika sana kwenye hivi masongesonge hivi hapa.
Ndio. Na sasa hapa kambini.
Umeona? Yes, sasa hapa kambini na pia hata ma DRC, Ulaya, wapi Marekani wanazidi kukipiga sana Kibembe. Kwa hiyo nilikuja kuona ni lugha ambayo tunatakiwa sasa tuipushi sasa hivi.
Ndio.
Yani Kibembe International kabisa, yani tunatakiwa tufanye hicho kitu. Ina maana usitunge wimbo ushindwe kuweka hata maneno mawili matatu ya Kibembe. Kwa ni yes, uhalisia.
Ndio, kuonyesha uhalisia wako.
Kwa ni kitu ambacho nimekuja kuona ni kitu kizuri sana. Tunatakiwa tupushi lugha yetu.
Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo mimi kuanzia sasa hivi siwezi nikaandika wimbo blaza nishindwe kuingiza hata maneno mawili matatu ya Kibembe.
Kweli kweli.
Yes.
Maana tumezoea kuona pia wasanii chipukizi ambao wanakuja waga wanaimba kwanza Kibembe, ikifikia hatua wamekuwa ndo wanabadili lugha.
Ndio hivyo, ni uhalisia, ndio uhalisia kabisa yani, lakini inabidi kwanza tupushi Kibembe, na kama kuna wasanii wakubwa wataniona ninavyowashauri, inabidi bwana, kama wewe ni Mbembe baba, inabidi tupushi sana hii lugha, kwa sababu hii lugha sana inanasa sana kwenye hit song sana, yani inanasa kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo sio vibaya na ni vizuri sana pia kuipushi hii lugha sana sana tu kabisa, kama wenzetu wanani huko wakina Gasper Boy na wanani sijui Waswaga Boy huko.
Ndio.
Kwa hiyo hilo lugha wanalipiga sana kwenye vingoma vyao na vinaiti kweli sana. Tukienda hata Kongo kuna washikaji wanavipiga sana, hata hapa hapa wakina Obio wakina nani. Oh,
Ya kina Obio.
yeah, wakina Obio wakina nani. Kwa wanavipiga sana vibembe. Wanavipiga kabisa na vinaenda sana blaza, vina trend sana.
Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo hicho kilugha blaza nishakipenda sana, kilugha changu nakipenda sana sana tu. Kwa hiyo hamna ngoma ambayo nitaifanya nishindwe kuingiza hata maneno mawili matatu kwenye wimbo wangu yani wa Kibembe.
Ndio, ila mwanzo kipindi unaanza muziki wako na mawazo wako naimba Kibembe.
Nilikuwa sina wazo la kuimba Kibembe, lakini kwa sasa hivi hilo wazo ninalo sana. Kwa hiyo haina budi hata mimi kupambana humo humo. Ushaona? Kwa hiyo tunadili na melody na idea, lakini Kibembe kiko pale pale. Kama tutaingiza na Kiingereza humo humo blaza, hii tunatafuta hit hapa, tunapambania sana hit, unajua.
Okay, poa. Mimi ndugu yangu mimi nikupongeze kwa sababu mpaka sasa unajituma na haujawahi kukata tamaa kuhusiana na kazi yako ya muziki. Na siku moja utakuja utoboe.
Ni masani calm down, kome kimani maneno machafu tupa mbali, asika machimami matabiti filiga zile miteligado. Tell me what to do, tell me what can I do, magado. Lomba kile shile mele, lomba kile shile mele abenui. Bamo bamo mbocha etoke, nane bibo na bacha ole o makene. Adu da da de o mi du du, adu da da de o mi du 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 du. Ah, I gonna be different now, 'cause I wanna stop so crying. People wanna say me, people wanna say me, my God, oh, oh. I wanna be different now, 'cause I wanna stop crying. People wanna say me, people wanna say me, don't be go. I better pongo, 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 pongo. People wanna say me, people wanna say me, my God, oh, oh. Trabajeni. Even I needed that to see me strong. I don't want that to see me like a bushman. I don't care what you got, anybody, 'cause I'm all anybody, anybody. Even I needed that to see me strong. I don't want that to see me like a bushman. Even na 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 na. Even Lombakile shile mwele, lombakile shile mwele abenu. Bamo bamo mocha etoke, nane bibo na bacha ule o makene. Adu da da de o mi du du, adu da da de o mi du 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 du. Ah, I wanna be different now, but I wanna stop so crying. You know I say me, people that I say me, my God, oh, oh. Rola pashe,